Karibu sana katika sehemu ya 10 na ya mwisho kabisa ya simulizi My One and Only, yani wangu wa pekee. Katika sehemu ya 9 tuliishia tulipokuwa tunaongelea habari ya Safi pamoja na Dongo, kwamba ni watu ambao walikuwa wakikaa pamoja basi walikuwa wanarushiana maneno kweli kweli, lakini siku moja akikosekana basi mwenzake anakosa raha kweli kweli. Hapo ndipo tulienda mbele na kufananisha kama timu mbili wanaita wenyewe watani wa jadi, yani Simba na Yanga katika jiji la Dar es Salaam kule pande za Kariakoo, ambao hawa nao bwana, yani kama mmoja akionekana anakosekana basi mwingine anakuwa hana nguvu kabisa. Kwa ili mambo yao yaweze kwenda sawa na wao waweze kufurahi, basi lazima mmoja awepo katika mchezo. Basi tuliishia hapo, lakini kabla ya hapo tulikuwa tunaongelea safari ambayo ilitakiwa kumuhusu bibie Brandina, ama ukipenda mwite Maria, ambaye alitaka kurudi nchini Tanzania kwa lengo la kuja kutaka kumwokoa mpenzi wake ambaye ndo my only wake, yani namaanisha Damian au Baba Santos, ambaye alihisi kwamba alimwacha katika matatizo. Mambo yaliendaje na nini ilikuwa ni mwisho wa yote? Ungana nami katika sehemu ya 10 na itakuwa ni sehemu ya mwisho kabisa ya simulizi. Na kama kawaida, mwisho wa simulizi kutokea hapa Simulizi Mix unakuwa ni mwanzo wa simulizi nyingine mpya. Ukitaka kujua ni simulizi gani, basi endelea kutembelea SmixApp kila siku, kwa sababu huko ndiko sehemu ambako tunaweka simulizi mpya kadri siku zinavyozidi kwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Twende pamoja, hii ikiwa ni sehemu ya 10 na ya mwisho. Mtunzi ni Amani Hussein Kigoye, msimuliaji wako ni mimi Director Owen kutokea hapa Simulizi Mix Entertainment. Kumbuka unatucheki kupitia 0677 062 012. Lakini pia kisha umesubscribe YouTube channel ya Simulizi Mix ili kuendelea kupata simulizi bomba na nzuri kutokea hapa. Siku ya safari iliwadia. Mwanadada Maria ama Brandina alionekana uwanja wa ndege wa Katarunya akiwa anasubiria ndege kwa ajili ya kwenda zake Tanzania. Alikuwa mwenye mawazo mengi kichwani mwake. Mtu wa kawaida asingeliweza kujua alichokuwa anakiwaza mwanadada huyu zaidi ya yeye mwenyewe. Alitulia kwa muda kisha akaja kushtuliwa na mhudumu wa uwanja wa ndege. "Sorry miss," huku akisimama mbele yake. "Yes," Maria aliitikia huku akiwa anamtizama kwa mshangao. "Your plane is ready, so you supposed to be close." Akimaanisha kwamba ndege yako iko tayari, kwa hiyo unatakiwa usogee. Huku akitabasamu na kumwangalia. "Okay, thank you my friend." Maria alizungumza huku akinyanyuka na kuanza kuvuta begi lake ili kusudi aingie ndani ya uwanja na kwenda kupanda ndege yake inayomhusu. Wakati Maria anaondoka, yule mhudumu alionekana kuwa na wasiwasi mwingi huku akimtazama Maria aliyekuwa anazidi kutokomea ndani ya uwanja. Haikufahamika kwa nini alikuwa akimtazama kwa ile ya wasiwasi, lakini uso wake ulionyesha dhahiri kwamba kuna jambo baya linataka kumfika Maria. Wakati yule mhudumu akiwa anamwangalia Maria, mara ghafla alipigwa kikumbo na kutaka kuanguka. Akiwa anashangaa na kutazama aliyempiga kikumbo, akaweza kuona mwanaume aliyevalia suti akiingiza mkono wake ndani ya koti lake la suti na kutoa bastora taratibu, lakini kwa kuificha ficha. Alishtuka sana na akiwa anajitengeneza vizuri, mara mwanaume mwingine akaja kwa nyuma na kumpiga kikumbo na kutaka kuanguka. Na alipotazama kwa umakini hakuwa tofauti na yule wa mwanzo, japo yeye hakuwa na dalili za kutoa silaha. Yule mhudumu alianza kuhisi hali ya hatari inanukia kwa mwanadada Maria. Akaamua kukimbia na kwenda kupita mlango wa dharura huku akiwa anahema kwa wasiwasi kweli kweli. Wafanyakazi wenzake walibaki wakimshangaa sana kwa kuwa walikuwa hawajui kilichokuwa kinamsibu mwenzao. "Pisha, pisha, pisha, naomba njia, naomba njia," alisikika yule mwanadada mhudumu wa airport, lakini alikuwa akizungumza kwa lugha ya Kispanyola. Watu walimpisha na akawa anapita na kuzidi kuingia ndani. Alikuwa yuko kasi sana kiasi kwamba hata akitokea kupamiana na mtu, basi huyo atakayepamiana naye lazima akalazwe hospitali, na hata madaktari na wauguzi watamuuliza amegongwa na nini, maana atakuwa kwenye hali mbaya kweli kweli. Huku upande wa pili Maria alikuwa anazidi kusonga mbele kwa ajili ya kwenda kuingia ndani ya ndege, lakini kabla hajafika mbali alijikuta kikabwa na kuvutwa kwenye vyoo, tena akiwa amefungwa mdomo wake ili kusudi asipige kelele. Nani aliyemvuta? Hakuna aliyejua, kwa maana kilikuwa ni kitendo cha haraka kwa jinsi kilivyokuwa kimetokea.
Kwanza Maria mwenyewe akajikuta mwenye mshtuko mkubwa, kwa maana hakujua ni nani aliyemteka na amefanya vile kwa dhumuni gani. Shh, tulia. Kuna watu ambao wanataka kukudhuru. Ilisikika sauti ya yule dada mhudumu wa uwanja wa ndege, tena akizungumza kwa lugha ya Kibrazil. Umejuaje? Nimeona wakati ulikuwa unakuinda ukiwa umekaa pale nje ukisubiria ndege. Na hata nilipokuambia kwamba ndege yako tayari, sikuwa namaanisha kwamba ni kweli, bali nitaka tu kutoa mara pale. Kwa nini umeamua kunisaidia? Sio muda wake huu. Cha msingi unatakiwa kutoka kupitia mlango huu hapa, na utakwenda ukaa kwenye chumba maalum cha usalama mpaka nitakapokujia mimi. Huku akiwa anamfungulia mlango wa upande wa pili wa kile choo. Asante, nashukuru. Maria alishukuru huku akiingia alikokuwa ameelekezwa. Tayari nimeshampeleka chumba cha usalama, alisikika yule mhudumu akizungumza na simu. Asante sana rafiki yangu, ilisikika sauti ya Daniola kwenye simu. Kumbe wakati Maria anatoka nyumbani kuja uwanja wa ndege, wale watu walikuwa wanamfuatilia kwa nyuma. Na kwa bahati nzuri Daniola aliwaona na kumpigia mhudumu ambaye anafahamiana naye, na hiyo yote ni baada ya kugundua ya kwamba na yeye alikuwa ana uraia wa Brazil. Wakati yule mhudumu anatoka kwenye kile choo, ghafla aligongana tena na yule mhudumu wa mwanzo aliyekuwa ameshika bastola wa kificho. Walitazamana kwa muda huku yule jamaa akionekana kuificha bastola yake kwa nyuma, na wakati wakiwa wamebaki wakitazamana, mara yule jamaa mwingine naye akawa amefika. Alisimama huku akiwa anahema kwa kasi akiwa anakuja mbio mbio kumwahi Maria. Taratibu yule dada mhudumu alianza kuondoka huku akiwaacha wale majamaa wakiwa na mtazamo kwa kumtilia mashaka. Nina mashaka na huyo mhudumu, mmoja akamweleza mwenzake huku akiwa anamtazama yule mhudumu ya kwamba ana mahusiano na mtoto wa Silva. Kwa nini kila tunapompoteza lazima tukutane naye? Ina maana huyu ndiye tulikumbana naye pale nje? Ndio yeye, hebu jaribu kuvuta kumbukumbu. Jamaa aliguna huku akijaribu kufikiria kwa kina. Kumbukumbu zake zikakaa sawa na akajikuta akigundua ya kwamba ni kweli ndio yule dada ambaye alikuwa amekumbana naye pale nje wakati Maria anawatoroka. Shit. Jamaa alijikuta akigeuka na kutoka mbio kumfuata yule dada alipokuwa ameelekea, na mwenzake akiwa anamfuata kwa nyuma. Kumbe hata yule mhudumu alikuwa ameshawashtukia njama yao. Na yeye alipokata tu kona akaanza kutimua mbio kurudi kwenye mkusanyiko wa watu ili kusudi kuokoa roho yake, kwa maana alijua wale watu walikuwa wameshamtambua. Haraka haraka yule mhudumu alichanganya kwenye kundi la wasafiri na kuanza kutafuta mlango wa kuingilia stafu ili kusudi akatulie na ajue jinsi gani ya kumwokoa Maria na wale jamaa wasifanikiwe kumuua. What's wrong? Mhudumu mmoja raia wa Kimarekani alimuuliza yule mhudumu wa Kibrazil aliyeingia stafu kwa fujo huku anahema. Nothing. Huku akihema kwa fujo. Nothing. What do you mean? Hamna kitu, unamaanisha nini? I mean nothing. Namaanisha hamna kitu. Ilimbidi sasa kujibu kwa sauti ya juu kwa akijifuta jasho na kuinama chini kwa sababu alishawaona wale majamaa wakinyemelea lile dirisha. Okay, it's fine, just relax miss. Akimwambia okay sawa, basi tulia tu. Lakini wakati anataka kunyanyua sura yake ili kusudi atokee mlango wa nyuma, akajikuta akiwa anatekwa kuwekewa silaha kichwani na mmoja kati ya wale majamaa. Kwa usalama wako, tunahitaji kujua ni wapi ulipomficha Maria. Huku akiwa anamshika mkono na kumtaka atoke nje upande wa pili. Taratibu alianza kuzipiga hatua ili atoke, na wakati ule mhudumu mwenzake alikuwa naye ametulizwa na yule muuaji wa pili na kuwekewa silaha ubavuni na kwa kificho sana ili watu wengine wasijue kilichokuwa kinaendelea. Ongoza njia kutupeleka na usijaribu kufanya kitu cha tofauti, huku akimsukuma. Okay sawa, huku akielekea alikokuwa na kujua yeye. Thanks for your cooperation, akimaanisha asante kwa ushirikiano wako. Yule muuaji aliyekuwa amemteka mhudumu wa Kimarekani alimshukuru kwa akiwa anatoa silaha yake mbavuni mwake na kuificha kwenye koti lake la suti. Okay, thank you, alijibu kwa kigugumizi huku akiwa bado ana hofu moyoni. Lakini wakati anataka kutoka na kupotea machoni mwake, yule Marekani alinyanyua mkonga wake wa simu na kuanza kutoa taarifa kwenye kitengo cha ulinzi ili kusudi waje watoe msaada kwa mwenzake aliyekuwa amechukuliwa bila kujua walikuwa wanampeleka wapi. Muda wa kuondoka kwa ndege anayotakiwa kupanda Maria ukawa umefika, na aliambiwa kwamba asitoke mpaka yule dada amwijie. Sasa akabaki anajiuliza huku akiwaza ya kwamba atoke ama amsubiri dada aliyemsaidia dhidi ya wale watu wabaya. Misi, ilisikika sauti ya mlinzi mmoja ikimuita na kumtaka atoke kwenye kile chumba cha usalama. You have to go now. Yule mlinzi alitoa taarifa kwa Maria na kuanza kumsaidia kuvuta begi lake kuelekea kwenye ile ndege anayotakiwa kuondoka nayo. Thank you. Maria alishukuru kwa kuingia ndani ya ndege na kusha pumzi kama mtu aliyetoka kukimbia mbio ndefu. Akafika hadi kwenye siti yake na kukaa huku akitazama mandhari ya ule uwanja wa ndege na kuhema kwa kutuliza mapigo yake ya moyo. Wakati akiwa anafanya hivyo na kutupia jicho nje, alifanikiwa kuona wale jamaa wawili wakitiwa mikononi mwa polisi, na aliyetoa msaada ule ni ule mhudumu wa Brazil akishirikiana na yule wa Kimarekani. Thank you God. Huku akitazama ile tatu yake mkononi na kuibusu. Taratibu ndege ikaanza kutembea na Maria alichomoa bahasha moja iliyokuwa kwenye mkoba wake na kuanza kuitazama kwa umakini. Alipoona itoshi, alifungua na kutoa makaratasi ya mure ndani. Hapo hapo akaanza kutabasamu na kucheka baada ya kujua kuwa nyaraka zote muhimu kuhusu umiliki wa zile mali za mzee Chako bado anazo yeye. Akili nyingi siku zote ndizo zinazoshinda nguvu nyingi. Maria aliongea huku akiwa anarudisha zile nyaraka kwenye ile bahasha na kurudisha kwenye mkoba wake. Jiandae sasa Mr. Ricardo. Huku akitabasamu na kuweka earphone zake masikioni na kuanza kusikiliza mziki taratibu, huku ndege nayo ikiwa inapaa na kwenda hewani kwa madaha ikiacha jiji la Katalunya kwenye nchi ya Hispania. Tukirejea kwenye nchi ya Tanzania, ni kweli kama aliota mwanadada Maria kama kile alichokuwa nakisema kuhusiana na mali za mzee Chako kuchukuliwa na kina Queen. Damian na dada yake bibie Diana wakaanza kuishi maisha yale ya kutumwa kwenye ofisi zao, kwa maana Damian alijikuta akikabidhisha kila kitu mikononi mwa Queen. Wao walijikuta wamebakia na nyumba tu waliokuwa wanaishi, na hiyo ni kwa sababu bado ilikuwa inamilikiwa na Maria. Hakukuwa na maisha tena ya kujiamlia leo ufanye nini au uendeshe gari gani. Damian akawa mtu wa kuchaguliwa hadi gari. Kama mke wake hajasema basi hawezi kuondoka na gari, ni bora akatembea hata kwa mguu au kupanda hata daladala. Hakuna aliyekuwa na furaha tena kati ya Diana na Damian. Yaani walikuwa watumwa wa Donna dada yake Queen. Hawakuyatamani yale maisha na walitamani hata kesho ya waondoke, lakini walishindwa kwa sababu walikuwa wameshawekwa kwa pani. Sasa ndio umefanya nini sasa? Diana alimuuliza kaka yake. Sio muda wa kulaumiana huo. Mimi nitaendelea kulaumu kila siku na kila tutakapokuwa tunakutana. Lakini sikuwa na jinsi dadangu. Hukuwa na jinsi. Haya ndo kwanza miezi miwili aliko hivi. Vipi utakapofika mwaka mmoja? Unadhani itakuwaje? Eh? Hata gari zetu wenyewe hatutaki kuendesha mpaka ruksa watoe wao. Huku akiwa anakaa chini na kumtazama kake kwa jicho baya. Wewe unafikiri mimi ningefanya nini sasa? Wewe si ni mwanaume? Inakuwaje unamwachia mkeo asimamie kila kitu? Yaani mara 10 nikabidhiwa mimi kuliko wewe. Sasa hapo mwanaume nani kati yangu mimi na wewe? Ah, jua unanikosea heshima. Mimi ni kaka yako ujue. Kidogo Damian alijikuta kipandisha. Usinikoromee mimi wewe. Kama ungelikuwa unajua kukoroma ungeenda kumkoromea wewe mkeo na sio mimi. Unashindwa hata kumwambia kuhusu masuala ya usafiri alafu unataka kuja kunipandishia mimi hapa? Sasa tukiwa tunazozana kila siku, mwafaka tutaupata wapi sasa? Ndio nikuulize wewe sasa, una maamuzi gani kufikia huo mwafaka? Itabidi tumtafute tu Blandina. Kwa ule upuuzi uliomfanyia, mwanamke anakupenda na wewe ukaenda kuoa shangingi la mjini, alafu leo uanze kumtafuta tena mtoto wa watu. Haya, ukishampata utamueleza nini? Diana alikuwa ameshachafuka kweli kweli na kuamua kumpa makavu kaka yake. Ah, mbona umekuwa na maneno makali kiasi hiko tena dada yangu? Unakera sana kaka yangu. Yaani kweli wewe ni wa kufanya hivi kweli? Umegawa kila kitu, sasa sijui sisi tutakuwa tunaendaje na maisha yetu sasa. Wakati wanazozana, mara waliona mlango ukifunguliwa na Maria ama Blandina akiingia. Aliwakuta mtu na kakake wakizozana verandani. Kuna usalama jamani? Aliuliza huku akisimama na begi lake la kulivuta huku begani akiwa amening'iniza mkoba wake. Usalama utoke wapi ndugu yangu? Diana alidakia huku akienda kumpokea begi lake na ule mkoba. Vipi Damian? Da, jani bora hata ulivyorudi. Maana iliyotukuta ni majanga mazito sana yani. Wewe ndio mmoja na wapekee wa kuweza kuondoa hili tatizo ambalo tulilokuwa nalo sisi. Shida ni nini haswa? Kagawa kila kitu kwa Queen huyo. Yaani unavyotuona hapa ndivyo tulivyo. Hatuna mbele wala nyuma ndugu yangu. Yaani tupo tupo tu kama mbuzi waliokosa mchungaji. Diana maneno yalimtoka kwa fujo na uso wake ulionesha waziwazi kukerwa na ile hali.
Hata mimi nilijua kwamba yale itakuja kutokea, na ndio maana nimeamua kurudi. Na hata mwanzo ndio maana sikutaka kukabidhi hati ya hii nyumba. Huku akiwa anamsogelea Damian na kumtaka mtazame usoni. You are my one and only. Hata unifanyie mabaya kiasi gani, moyo wangu utaendelea kubaki kuwa kwako. Na ndio kisa cha mimi kurudi hapa. Nilijua fika yule mwanamke atakuteka muda wowote ule ambao mimi nitakuwa sipo. Na ndio maana niliamua kucheza mchezo ambao kila mmoja wenu hakutambua. Huku akichukua ule mkoba wake na kutoa hati nyingine za umiliki wa zile mali. Kwanza kila mtu alibaki akimshangaa kwa jinsi alivyokuwa anatoa zile hati. Nilifanya kama jaribio kuwakabidhi zile mali kwa njia ya hati za awali, lakini hati zenyewe ni hizi hapa. Kilichosaidia ule mkataba wa awali mlisaini bila hata ya kusoma. Nadhani kama mngeusoma msingekubali kusaini. Huku akimkabidhi Damian zile hati. Diana alibaki kushangaa na kuachama kwa mshangao, kwa maana alihisi ni kama Mwokozi amerudi tena. Hakuamini kwa mara nyingine tena Brandina ama Maria anakuja kuwasaidia katika nyakati ngumu tena za kurudisha mali zao walizokuwa wamepokonywa na akina Queen. Mkataba wa zile hati za awali niliwapatia miaka miwili kama miaka ya uangalizi. Kama biashara itaenda sawa basi nitawachia kila kitu, na kama biashara itaenda vibaya basi nitachukua mali zangu. Na ndani ya hiyo miaka miwili hairuhusiwi kubadilisha mmiliki mpaka pale mimi nitakapokuwa nimeridhia. Nadhani Queen na kaka yake wamechukua mali zangu kinyume na sheria, kwa mujibu wa huu mkataba wa sasa na ule mkataba wa awali. Huku akikaa chini na kuweka miguu yake juu ya meza na kumtazama Damian. Kweli wewe ndo yule wangu mmoja na wa pekee, hakika ni wewe. Damian alishindwa kujizuia, akaamua kuzungumza huku akilia na kuweka ule mkataba mezani. Taratibu Diana alikuja na kuuchukua huku akiwa anatokwa na machozi na kutokuamini kama kweli yale maneno aliyokuwa akisema Maria alikuwa ni ya kweli. Alianza kusoma na kupitia zile hati zenyewe na kujikuta akilia huku akiwa anatabasamu na kumtazama Maria. Brandi, alimuita Maria kama alivyozoea kumuita na kukaa pembeni yake na machozi ya furaha yakawa yanamtoka. Yaani hata sijui nizungumze nini juu yako. Diana alishindwa kuzungumza kwa jinsi alivyokuwa analia huku moyoni akiwa amejawa na furaha. Ilimbidi tu amkumbatie Maria na kumbusu mabusu mengi mengi ya shingoni. Usijali kipenzi changu, na hata hilo lililoko moyoni mwako linaashiria unachotaka kukizungumza. Nakupenda sana Diana, na nahitaji ndoto zetu zifike mbali zaidi ya hapa. Huku akimpiga piga mgongoni na kumtuliza. Nakupenda sana Brandi, huku akiendelea kulia. Hawapuuzi, ngoja warudi sasa. Damian aliongea kwa hasira huku akisimama na kwenda kuchungulia dirishani. Haitaki kutumia nguvu sana, ni akili ndio inayoweza kushinda kila mahali. Brandin alimweleza mpenzi wake huku akisimama na kwenda dirishani alikokuwa Damian. Kuna jambo tunatakiwa kulifanya hata hivyo, Damian alizungumza huku akiwa anawageukia wenzake waliokuwa wamesimama nyuma yake. Jambo gani? Diana alimuuliza kaka yake. Lakini kabla ya kufanya hilo jambo unalotaka kulifanya, nataka kuwaelezea kuwa hii ndio nafasi yenu ya mwisho na ya pekee. Mkiichezea mjue wazi kabisa hamtokuja kuipata tena nafasi kama hii. Nitawakabidhi mali zenu na sitotaka tena chochote kile kutoka kwenye hizo mali zenu. Ila mnatakiwa muwe makini na muilinde. Maria alizungumza kwa uchungu na kwa msisitizo mbele ya Damian na Diana. Basi usiku kama kawaida ulisikika mungurumo wa gari ya Queen ikiwa inapaki nje ya nyumba. Huku ndani watu walikuwa na furaha huku akiwa wameandaa chakula kizuri na vinywaji vya kumwaga na mziki ukiendelea kusindikiza ile ladha ya kile chakula. Kwanza Queen alibaki kushangaa kwa nini wale watu leo wawe na furaha wakati kila siku huwa wanaishi wanyonge kama watumwa. Queen alikuwa akijiuliza huku akisogea kwenye mlango wa kuingilia verandani taratibu. Aliposogelea ule mlango akaanza kuhisi kama kuna sauti ya mtu wa tatu ambayo ilikuwa imeongezeka, na alipotega sikio kwa umakini akajikuta akigundua ile sauti sio ngeni masikioni mwake, na ilikuwa ni sauti ya mtu anayemfahamu. Huyu mwingine ni nani? Lakini mbona kama sio sauti ngeni masikioni mwangu? Alijiuliza huku akiwa amesimama mlangoni na kutega sikio lake vizuri mlangoni. Alipoona amechoka kujiuliza maswali mengi kichwani mwake, akaamua kusukuma mlango na kuingia huku akiwa kama amechukizwa na ile hali. Uso kwa uso anakutana Maria aliyekuwa anacheka huku ameshika glasi ya wine mkononi mwake. You?
Queen aliuliza kwa mshangao akimtazama Maria kwa hasira kweli kweli. Yes, it's me. I'm back. Akimaanisha ndio ni mimi, nimerudi. Maria alijibu kwa kujiamini huku akilinga na kwenda kusimama mbele ya Queen. Kilichokuleta hapa? Nimekuja kutazama maendeleo ya miradi yangu na kampuni zangu. Itakuwa na wazimu wewe. Ama unaugua kichaa? Hivi ule ugonjwa wako kupoteza kumbukumbu ulishapatiwa matibabu? Queen aliuliza kwa dharau huku bado akiwa amesimama mbele ya Maria. Nadhani bado, na ndio maana nimerudi kuja kudai mali zangu nilizokabidhi kwa Damian. Itakuwa kurudi pona bado wewe. Huku akimpiga kikumbo na kwenda kusimama mezani na kuanza kuangalia vyakula vilivyokuwa mezani. Pesa mmepata wapi hadi kufikia hatua ya kuandaa chakula cha gharama kiasi hiki? Queen aliuliza huku akiwatazama wakina Diana waliokuwa wamepoa kama kawaida yao. Walijifanya wamepoa ili kusudi waendelee kumpa moto wa kujidai kwenye ile nyumba. Kumbe zamani watu walishajua ya kwamba wao ni wamiliki wa mali mwisho wa siku hiyo. Sinauliza nyie? Aliuliza kwa ukali huku akiwa anapiga meza kwa mkono wake wa kulia na sura yake akiwa ameikunja kwa hasira. Please, naomba usitupige kelele bwana. Umetukuta tuna furaha zetu hapa. Sasa unatakiwa na wewe uje ukiwa umetulia, sawa eh? Maria alizungumza huku akiwa anakwenda kumpokonya ile funguo ya gari. Unazungumza kama nani haswa? Queen aliuliza kwa nyodo huku akiwa anamtizama Maria. Oh, nazungumza kama mmiliki wa hizi mali ambazo unalingia wewe. Maria alijibu akiwa anazungusha ile funguo kwenye kidole chake. Naomba funguo ya gari yangu. Ah, huna gari tena Queen. Kuanzia sasa hivi gari litarudi mikononi mwa Diana kama zamani eh? Na kama huna gari ni bora ukatuambia ili tukuchangie na ukanunue, sio kudandia magari ya watu. Mshenzi mkubwa wewe. Queen alianza kupandwa na hasira huku akimsogelea Maria. Yaani kupaniki na wakati tunazungumza kama rafiki hapa. Hebu kaa chini tujaribu kupitia kipengele kimoja baada ya kingine. Huku akimpa ishara ya kwenda kwenye chumba maalum cha mazungumzo. Kabla ya kwenda kwanza, Queen alimtazama Maria kisha akamtazama Diana na alimalizia kwa Damian na akatoa simu yake. Hello brother, huyu mpuzi amerudi tena na anahitaji tufanye naye mazungumzo. Kabla hajamaliza, Maria akaidaka ile simu na kuanza kuzungumza yeye. Itapendeza nawe kiwepo, hujachelewa sana baby. Una nusu saa tu kabla ya kuanza kikao. Kisha alikata simu na kumrudishia Queen kwa dharau na madaha kweli kweli. Maria alionekana kuchangamka sana na kuwa mtu mwenye nyodo baada ya kurudi Tanzania, na alijua fika kila kitu bado ni mali yake, na ndio maana alikuwa akijiamini kupitiliza. Taratibu akaanza kuongozana hadi kwenye kile chumba maalum. Ile mlango unafunguliwa tu. Kwanza Queen alichoka baada ya kukuta jopo la wanasheria wamejaa kila kona kwenye kile chumba. Alimtazama Maria kwa hasira, maana alijua fika leo watu wamejipanga mpaka wakaamua kuwaita wanasheria wote wale. Ingia ndani, Maria aliongea kwa akimtaka Queen kuingia ndani. Queen aliingia ndani ya kile chumba kwa akionekana kumtumia ujumbe mfupi kake kisirisiri. Njoo na nyaraka zote muhimu kuhusiana na hizi mali za mzee Chako. Ujumbe mfupi ulisomeka hivyo. Usijali, niko nazo, Doni naye akajibu. Baada ya kumsubiria Doni kwa nusu saa, hatimaye naye akafika na kujumuika kwenye kile kikao cha dharura. Wanasheria walikuwa wako makini sana kwenye kuamua ile kesi ama lile shauri, na kila mmoja alikuwa kidai ni mali yake na alitoa hati zake na mikataba yake. Kile kikao kilikwenda kwa muda wa masaa 4 na hata hivyo bado mwafaka hukupatikana. Wanasheria wa pande zote mbili wakahitaji kupatiwa muda ili kwenda kupitia vifungu vingine vya sheria ndipo waje na hukumu na wajue ni nani mwenye haki. Ilimbidi kila mmoja ajikusanye na kuondoka zake, lakini kivumbi kikabaki kwa watu watano, yani Don, Queen, Damian, Diana na Maria. Don, na unatakiwa ukabidhi funguo za gari hapa? Maria aliongea akiwa anamtizama usoni. Unazungumza kama nani? Kama mmiliki wa hizi mali au umesahau walichokisema wanasheria? Siwezi kufanya huo upuuzi, Don alijibu kwa kujiamini huku akitaka kuondoka. Lakini kumbuka utakuwa unavunja mkataba wewe mwenyewe. Sheria inasema kila kitu kinatakiwa kukabidhishwa kwa aliyekuwa mmiliki wa awali kabla ya kutolewa hukumu. Na iko wazi, atakaye kaidi hii amri basi atakuwa ameshindwa kesi. Huku akimtazama Doni aliyekuwa amesimama kwa hasira. Doni alimtazama kwanza Queen kisha akairusha ile funguo mikononi mwa Maria na kuondoka zake, lakini kabla hajafika mbali alisimamishwa na Maria. Na huu mzigo wako umemwachia nani? Maria alimuuliza Doni. Mzigo? Don aliuliza kwa mshangao.
Ndiyo, mzigo wako. Ina maana haujui ama jisaulisha. Mchukue mdogo wako hapa, hana nafasi tena. Mother House nisharudi na ndo naanza kukusanya kila kilichokuwa changu. Maria aliongea kwa kujiamini. Eti sina changu, mimi ni mke halali wa Damian. Hebu nisikilize Maria mpenda pesa. Wewe ni mke sawa, lakini mimi ni mzazi mwenzie. Nani mwenye thamani? Queen, tuondoke. Doni alikubali aishe na kumchukua dada yake ili kusudi kuepusha shari. Doni aliona wazi kama atamwacha pale dada yake, basi wale watu watatu wote wanaweza kumfanyia kitu kibaya na hata kupelekea kumuua. Kwa maana aliona sura zao jinsi zilivyokuwa zimejaa kisirani juu yake, na ndio maana aliamua kuondoka naye. Walitoka hadi nje ya nyumba na kutafuta bajaji iliyowabeba kwa usiku ule ili kuwapeleka nyumbani kwao. Baada ya wiki moja kukatika, hukumu ilitolewa, na kama kawaida Maria alishinda kesi na kukabidhiwa mali zote kwa mara nyingine. Hakutaka tena masuala ya kubaki na hati zile. Hakutaka tena masuala ya kubaki na hati za zile mali. Akaenda tena kwa mwanasheria na kubadili hati zote kasoro tu ile nyumba waliokuwa wanaishi. Maria alifanya hivyo kama urithi kwa mtoto wake pindi atakapokuja Tanzania, basi apate pa kufikia bila kuwa na bugudha yoyote. Kila kitu kilikabidhiwa kwenye mikono ya Damian na Diana. Safari hakutaka kumkabidhi vitu vyote Damian, aliamua kuvigawa nusu kwa nusu kwa kila mmoja ili kusudi hata kama baadaye mmoja ataamua kugawa, basi awe amegawa mali zake na si za mwenzake. Kila kitu kikawa sawa na furaha ikarejea kama zamani, na watu waliendelea kufurahia maisha kwa kutumia mali zao. Diana alikuwa akimpenda sana Maria na kumtaka aendelee kutumia jina la Blandina, lakini Maria mwenyewe aligoma na kumtaka hilo jina liendelee kutumika kwenye kazi zake tu. Kabla ya kuondoka Tanzania, Maria aliacha ameshona magauni matatu ya mtindo mpya aliyobuni kutokana na maisha magumu aliyokuwa ameyapitia akiwa mdogo. Vazi moja alilipa jina la nguo baada ya ajali, na vazi la pili alilipa jina vazi la kupandia meli, la tatu alilipa jina vazi la nyakati ngumu. Shida haikuwa kwenye majina hayo mavazi, bali shida ilikuwa kwenye ubunifu wa hayo mavazi. Watu wengi walijikuta wakistajabishwa sana na hayo mavazi kwa sababu yalikuwa yameshonwa kwa vitambaa vyenye thamani ndogo sana, lakini ubunifu wake ukaja kutoa magauni yenye muonekano wa bei ghali kweli kweli. Kama kawaida yake, modo wake aliyetumia ni mwanadada Diana, na lilikuwa ni onesho lilikuwa limeandaliwa na kampuni yao. Walionyesha nguo tatu tu, lakini huo mwitikio wake ulikuwa ni baraa na gumzo kila kona. Kupitia mavazi hayo, Maria alijikuta akipata mialiko nchini Marekani, Uingereza na nchini kwa Brazil. Na nchi ya kwanza kuichagua ilikuwa ni Brazil, na alifanya hivyo kwa sababu alikuwa ana kazi maalum na mama zake wadogo huko Brazil. Hakuwa na jinsi, akambeba Diana kwa ajili ya kwenda kuzunguka naye kwenye hizo nchi zote tatu alizokuwa anatakiwa kwenda kuonesha mavazi yake. Taratibu sasa hata wabunifu wengine waliokuwa wakichipukia na hata wale wakongwe wakawa wanaanza kutumia ubunifu wa Maria na kuchanganya na ubunifu wao uliowafanya wakatoa vitu vilivyokuwa bora na vizuri sokoni. Hatimaye baada ya siku kadhaa, Maria akiwa na Diana walifanikiwa kutua nchini Brazil, na huko walikuta mapokezi ya ajabu yaliyoandaliwa na kampuni iliyokuwa imewapatia mwaliko, na kila kona ya jiji la Rio de Janeiro na Brazil nzima kwa ujumla ilikuwa ni habari ya ujio wa mbunifu Maria akiwa na mwanamitindo wake Diana. Walianza kupata umaarufu ulimwenguni, na walipotua tu nchini baada ya kutoka uwanja wa ndege, walipelekwa moja kwa moja kwenye kituo kikubwa cha television na kufanya mahojiano. Walijaribu kuelezea kila kitu tangu walipoanza na jinsi gani walivyokutana, lakini wao walikuwa wanasema walikuwa maadui, na ndipo baadaye wakaja kuwa marafiki na partners wa kufanya kazi pamoja. Baada ya Ricardo kupata hizo habari za ujio wa Maria nchini Brazil, alianza kufanya mipango yake ya kutaka Maria auawe kama alivyouawa baba yake mzazi, yani Mzee Silva. Wakati huo mali zote alizozichukua mikononi mwa Silva zilikuwa zinazidi kufirisika, na ilifikia hatua hadi timu ya Santos ikashindwa kusafiri kwenda kucheza mechi za ugenini. Mambo yalikuwa shakarabagara.
ili mradi tu jamaa avuruge vuruge kama yule kivuruge wa Nandi. Maandalizi ya maonesho yalifanyika na walikuwepo baadhi ya wanamitindo na wabunifu wa Kibrazili kwenye ile onesho. Hakuna aliyetaka kukosa kwa sababu wao wenyewe waliona kwamba wametembelewa na mbunifu mkubwa ulimwenguni, licha tu ya kuwa alikuwa ana asili ya kwao. Onesho lilifana na lilifanyika na kila mtu aliyehudhuria aliburudika ipasavyo. Hakuna aliyenungunika ya kwamba pesa yake ya kiingilio imekwenda bure. Na baada ya onesho kumalizika, sasa ilikuwa ni wasaa kuzungumza mawili matatu mbele ya waandishi wa habari na wageni waalikwa. Siku hiyo kwanza kulikuwa kuna waalikwa kutoka serikalini na wengi walikuwa mawaziri wa kila idara. Sasa unaweza ukasema serikali nzima ilikuwepo pale. Na Maria alipopata nafasi ya kuzungumza mbele yao, akaona sando hapo hapo kumwangusha Ricardo ambaye na yeye alikuwepo hapo hapo akitaka kumuua kwa kumtwanga risasi. Maria alizungumza kila kitu na alizungumza mpaka nia yake ya kuichagua Brazil kuwa nchi ya kwanza kuitembelea. Nia yake ilikuwa ni kuja kurudisha mali za baba yake zilizokuwa zimechukuliwa kinguvu na Ricardo. Alieleza kila kitu na hata ushahidi aliahidi kuutoa kama itahitajika. Alizungumza yote ya kufanya majaribio kutaka kumuua baba yake kwenye ajali zote. Kumbe yeye ndiye aliyekuwa anahusika na ushahidi ulikuwepo. Kila kitu kiliwekwa wazi siku hiyo, na mtoto wa kike alifikia hadi kutoa chozi mbele ya watu waliofurika kwenye onyesho lile. Watu kwanza waliamua kulianzisha pale pale kwa kupiga kelele za kumtaka Ricardo apokonywe mali zote zilizokuwa zinamilikiwa na Silva, na kwa bahati nzuri waziri aliyekuwa anahusika na masuala ya sheria alikuwepo pale pale. Watu walio wakitazama runinga zao huko mtaani wakaanza kuandamana kwenda nyumbani kwa Ricardo, na wengi walikuwa ni mashabiki wa timu ya Santos. Walikuwa hawampendi na walitaka awaachie timu yao. Sasa habari si ndio ikamfikia bwana mkubwa ya kwamba huko kitaa kumenuka na watu ndo wako njia moja kuelekea kwako. Hey. Ricardo alichanganyikiwa na kujikuta hata akisahau jukumu lake la kutaka kumuua Maria na kukimbilia gari yake ili kusudi arudi nyumbani kuzuia ule umati. Bwana we, wanakuambia siku ya kufa nyani miti yote huteleza. Ndicho kilichomkuta Ricardo. Kwani watu walikuwa hawajui gari lake. Hakufika mbali akaanza kubondwa na mawe mtaani. Mashabiki wa Santos wakiwa wamevalia jezi zao huku wakiwa wamefunika sura zao, walishambulia lile gari kwa mawe hadi likawa litamaniki kabisa. Ponepone yake ni polisi tu ndio waliowahi kumwokoa mikononi mwa wale watu wenye hasira kali. Unaambiwa hata hivyo kazi ya kumwokoa haikuwa rahisi kama unavyofikiria. Kwanza polisi iliwabidi wapambane na wale raia waliokuwa wakirusha mawe kama wenda wazimu. Mawe yalirushwa utazani kuna tuzo ya mrushaji bora wa mwaka. Lakini hapana, ilikuwa ni hasira tu ya kutaka kumua mtu aliyeharibu mwenendo wa timu yao. Unaambiwa mpira una hisia mbaya sana. Nasikia kuna nchi walijikuta wakiingia vitani kutokana na mpira. Sasa watu walikuwa wakimshambulia huyo binadamu mwenzao, sio eti kisa alimuua Silva na kusababisha kifo cha mke wa Silva, Bibi Maya. Hapana, hasira zinaanzia kwenye soka. Kwa nini timu yao imepoteza dira na imekuwa ikifungwa fungwa ovyo ovyo? Unashangaa huko Brazili. Hapa hapa Bongo tu kuna mashabiki wa timu fulani walijikuta waking'oa viti na kuvirusha uwanjani kisa tu hasira. Kwa nini mfungaji wa timu pinzani afunge goli hali ya kuwa ameshika mpira? Usifanye mchezo na soka wewe. Unaweza mtu hata ukajiua kwa sababu tu timu yako imefungwa. Hata mchezo nini wewe? Basi polisi walitumia nguvu sana kuwatawanya wale watu waliokuwa wakishambulia gari la Ricardo kwa mawe. Iliwabidi sasa watumie mabomu ya machozi, maji ya kuwashawasha, fimbo na kufyatua risasi hewani. Ndipo kidogo watu wakaanza kukimbia huku na huko. Kwa bahati mbaya ama nzuri kwake bwana Ricardo alimkuta akiwa na silaha, na ni kosa kisheria kukutwa na silaha ambayo huna kibali chake. Na bado hapo hapo kwa uchunguzi uliofanywa awali kwenye kifo cha Silva, silaha hiyo hiyo ndio iliyotumika kumshambulia. Sasa ikawa ni kesi juu ya kesi. Wapi ataponea Ricardo kwa watu? Tamaa tu ya kumiliki mali, tena mali za babake mwenyewe, leo hizi zinamtia hatiani. Sema wanakuambia sikio la kufa uwaga lisikii dawa siku zote. Da, wahenga bwana, mimi waga wananifurahishaga sana kwenye misemo yao. Kwenye urithi hakuandikwa wala hakuwemo. Lakini Silva akaona sio busara kumnyima kabisa, na wakati mzee Santos ni baba yake, akaamua gawane nusu kwa nusu. Japokuwa hakutakiwa kupewa hiyo nusu. Mtu kapewa nusu, Lakini bado akawa anaitaka tena nusu ya mwenzake. Sasa kinachotaka kumpata mimi sikuwa na msaada naye kabisa. Ricardo alikamatwa na kufikishwa mahakamani huku akiwa ana kesi lukuki zilizokuwa zinamkabili: kuua kwa kukusudia, kushambulia na unyang'anyi wa mali za watu, dhuluma na matumizi mabaya ya fedha za klabu ya Santos. Kwanza, mali alizochukua kwa Silva zitakiwa kurudishwa kwa Maria aliyekabidhiwa yeye kama mtoto wa pekee baba yake, na pili, hata ile nusu aliyokuwa anamiliki mwanzoni ilibidi ipigwe bei ili kulipa pesa alizotumia hovyo hovyo wakati wa uongozi wake kwenye timu ya Santos. Bado pesa nyingine alitakiwa kumlipa fidia Maria na familia yake kwa kumsababishia ajali na kuua wazazi wake. Mwisho wa siku Ricardo alijikuta yuko mikono mitupu, na hapo hata kabla ya kusomea hukumu zake. Sasa je, hiyo hukumu ikisomwa si ndio atajikuta anakwenda jela hata shilingi ya kununulia dawa hana? Mipango ya makabidhiano ya mali zake ilipangwa na Maria alipewa, huku kila mmoja kwenye familia yake alikuwa ana furaha kwa kuweza kurejesha mali zao. Bibi yake pia alifurahi kwa kuona mali za mkwewe zimerejea kwa mjukuu wake. Timu ya Santos ilirudishwa mikononi mwa Maria na kila mmoja sasa alijua kwamba timu yao imerejea kwenye mikono salama. Daniela, Daniora, Diana, Bibi Dongo, Safi na Santos mtoto wa Maria na Maria mwenyewe walionekana kuwa kwenye furaha baada ya kukabidhiwa kila kitu. Walipiga picha pamoja huku wakiwa wako na furaha nje ya mahakama kuu ya jiji la Rio de Janeiro. Maria baada ya kumaliza kesi zake pale Brazil, sasa akili zake zote alizielekeza kwenye ziara zake za Marekani na Uingereza kwenye uwanja maarufu wa Wembley. Kazi ilifanyika na alikuwa akikubalika kila mara alipokuwa anatua. Marekani kwenyewe walijikuta wakijazana uwanja wa ndege, kwa maana mara ya kwanza wakati anakuja kushindana kwenye ile shindano la California alikuja Diana peke yake. Yeye hakuweza kufika kwa sababu alikuwa anatumikia kifungo chake. Yeye hakuwepo lakini alishinda. Vipi siku hiyo anafika na kuwepo kwenye nchi ya Marekani? Kila mtu alitamani kumwona Maria ambaye alikuwa ana maajabu kama matatu hivi yaliyokuwa yanamfanya kila mtu atamani kumwona. Kwanza, aliweza kupona kwenye ajali mbili mbaya, na pili, aliweza kuwa raia wa nchi mbili na wakamuita kama mtu aliyefufuka, yani back from death. Na tatu, alikuwa ana uwezo wa kuchukua vitu visivyokuwa na thamani na kuvipa thamani, mpaka Mustafa Athanali akaamua kumuita Magic Fashion. Kiukweli Maria na Diana walifunika na kuua kabisa kwenye ile onesho la mavazi lililowapandisha wabunifu wakubwa sana duniani. Kila mtu alitamani kupiga naye picha na wengine walifikia hadi hatua ya kuzimia baada ya kumuona mubashara. Kuna waliokuwa wanalia machozi ya furaha baada ya kumuona Maria Alessandro Dacoda, na alizidi kujipatia umaarufu duniani kwa ubunifu wake wa mavazi ya kipekee ambayo hayakuwahi kuwazwa wala kubuniwa na wengine. Alipomaliza show yake nchini Marekani, mwanadada alikuwa ya pipa na kwenda nchini Uingereza, na uko nako kwa mara nyingine tena alifanikiwa kurudi kwenye hiyo nchi mara baada ya miaka takriban 20, na mara ya mwisho aliondoka nchini Uingereza katika jiji la Manchester akiwa msichana mdogo sana wa miaka 6 hivi, na mara hii anarudi akiwa na miaka 27 hivi. Kabla ya kuonesha mavazi kwenye maonesho ya kimataifa, kwanza aliomba kwenda kwa ajili ya Manchester kwa ajili ya kutembelea timu aliyokuwa anacheza baba yake na ile shule aliyokuwa akisoma kipindi kile. Ilikuwa ni heshima kwake baada ya kukuta sanamu kubwa ya marehemu baba yake nje ya uwanja wa Old Trafford. Hata mapokezi yake yalikuwa ni ya heshima sana, na ilikuwa siku ya mechi ya derby kati ya Manchester United na Manchester City, na akapata wasaa wa kwenda kuhutubia mbele ya mashabiki sambamba na wachezaji wa timu zote mbili. Watu wengi walimshangilia kwa sababu walijikuta wakikumbuka mchezaji wao hodari aliyefanya makubwa kwenye timu yao. Alipewa zawadi ya jezi iliyokuwa ina namba ya marehemu baba yake pamoja na jina lake. Kisha wakampatia jezi ya kwake yenye jina lake la Maria. Na ikumbuke hata mama zake wadogo walishawahi kucheza kwenye timu ya wanawake ya Manchester United. Alipata wasaa wa kushuhudia ule mtenanga, na kwa bahati nzuri timu ya marehemu baba yake iliibuka kwa ushindi wa goli 3-1. Alifurahi sana kuwepo kwenye uwanja ule kwa sababu kipindi cha nyuma alikuwa ni binti mdogo, alikuwa kijana babake siku za mechi.
Alikuwa akijisikia raha kama anamuona baba yake akicheza uwanjani, lakini alikuwa ni mawazo tu kichwani mwake. Mwisho wa ziara yake ilikwenda kuishia kwenye uwanja wa taifa wa Uingereza unaofahamika kama Wembley katikati ya jiji la London. Kama kawaida yake, Maria na Diana waliweza kufunika na kuua kabisa, kwa maana kila mtu alibaki akizungumzia ule ubunifu wa Maria. Hakika alikuwa ni mchawi kwenye ubunifu wa mavazi. Hakuna aliyepinga pale unapoambiwa ya kwamba Mariam Resandro Dakoda ama Mariam de Silva. Baada ya kumaliza ziara zake nchini Uingereza, Mariam aliamua kurudi nchini Brazil akiwa na modo wake bibi Diana, huku akiacha historia kubwa Marekani na Uingereza. Hali ile ilizidi kuwafanya kupanda moyo wa kufanya kazi zaidi na zaidi na kujikuta wakizidi kufanya kazi zilizokuwa bora na kuwekwa kwenye vitabu vya kihistoria kwamba hakuna mbunifu aliyewahi kutokea duniani kama Mariam Dakoda. Turuke kidogo, yani baada ya miaka 10 mwanadada Mariam aliendelea kuwa mtu maarufu na mtu mkubwa duniani, huku mwanae akiwa yupo kwenye akademi ya Manchester United na akionekana kuwa moto kama alivyokuwa marehemu babu yake Mzee Silva. Kitu ambacho kilichokuja kuzua maswali mengi ni kwamba mtoto wa Maria aliyezaa na Damian hakuchukua uraia wa Brazil, badala yake alichukua uraia wa Tanzania. Kabla ya miaka 10 hii kutimia, miaka 8 iliyopita, Maria na Damian waliweza kufunga ndoa, na hiyo ni baada ya Damian kumpatia talaka aliyekuwa mkewe Bibi Queen. Ilimbidi Damian ahame nchini Tanzania na kwenda kuishi nchini Brazil na mkewe, kwa masuala yote ya kampuni akawa amemwachia dada yake Bibi ya Diana. Hakika maisha yaliendelea kuwa mazuri kwa upande wao, huku akiwa ameshasahau magumu yaliyopita huko nyuma kwenye maisha yao. Hakika Damian alimpenda sana Mariam ama Brandina, kwa kuwa aliona kabisa ndiye mwanamke pekee aliyekuwa anampenda. Hakuna na hatokuja kutokea katika maisha yao yote. Yani huyo ndo alikuwa kwake yeye, anasema my one and only. Basi na huo ndo unakuwa ni mwisho kabisa wa simulizi My One and Only. Na Bwana Kigoe anasema shukrani za pekee kwa Allah kwa kuniwezesha na kunipa afya njema na kuweza kuandaa hii hadithi nzuri ya kusisimua. Shukrani zangu za pili ziende kwa mdogo wangu Ari Kigoe kwa kuniwezesha kwa namna moja ama nyingine kufanikiwa kuandika simulizi. Amani kwake. Shukrani nyingine ziende kwa mdogo wangu Amina Kigoe kwa kuedit kazi na kufikia ikawa bora na yenye weredi wa hali ya juu sana. Asante sana. Shukrani pia kwa wanajumuiya ya Simulizi Mix Entertainment kwa ushirikiano wao sambamba na umoja wetu tuliokuwa nao. Nawapenda. Pia shukrani kwenu mashabiki zangu na mashabiki wa Simulizi Mix kuanzia kwenye YouTube channel na app ya SmixApp. Ciao. Naam, huyo ni Bwana Kigoe. Mimi nasema asante sana mdau wangu wa nguvu kwa kuwa nami mwanzo mpaka mwisho wa simulizi. Heshima kwako, lakini nikwambie tu hatujamaliza. Yaani tunafunga kitabu kimoja, tunafungua kitabu kingine. Je, ni kitabu cha simulizi gani? Tembelea SmixApp, subscribe YouTube channel Simulizi Mix. Lakini pia tucheke kupitia 0677 062 012, utapata updates kibao ya simulizi gani inafuata baada ya ipi. Mimi na wewe tukutane katika simulizi ijayo. Itakuwa ni ipi? Kuwa pamoja nasi kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, WhatsApp, YouTube, lakini pia katika application yetu bomba SmixApp. Asante.